Moja kati ya vitu ambavyo bila shaka umevisikia kutoka kwa kinywa cha kocha mpya wa Simba Roberto Robertinho ni swala la timu yake kucheza kwa utawala ukanda wa mwisho wa mpinzani. Roberto sio mara ya kwanza amesikika akiweka wazi kuwa anapenda timu iliyo na muunganiko katika eneo la kati, timu ambayo ni imara na yenye uwezo wa kuwafanya wapinzani kubaki langoni kwao muda wote. Huenda swali linalokusumbua kwa sasa ni jinsi gani Robertinho ataweza kufanya hivyo.
Sio kesi wala deni, acha nikuonyeshe jinsi itakavyokuwa.
Katika mfumo wa 4-2-3-1, ukisikia eneo la kati lina muunganiko, maana yake ni watano hawa kuwa na mawasiliano ya karibu na mshambuliaji kwa kumtengenezea nafasi za kufunga na hata kufunga wenyewe.
Twende taratibu.
Kwa mfano, mpira uko ukanda wa mwisho langoni kwa mpinzani, timu ya Roberto iliyounganika katikati itakuwa katika muonekano huu, yaani viungo wa ulinzi na wakati kuwa karibu zaidi. Wakiwa hivi, maana yake timu itakuwa haina balance, kwa sababu wapinzani wanaweza kutumia pengo hili. Maana yake safu ya ulinzi nayo inatakiwa kupanda ili kupunguza umbali kati yao na eneo la kiungo. Mwisho kabisa, Simba itaonekana hivi ikiwa inashambulia katika ukanda wa mwisho. Hii ndio picha ya mwisho ya Roberto. Hapa namaanisha ukimuuliza Roberto anawaza nini juu ya timu inayoshambulia, basi atakupa picha hii. Hii ndiyo picha inayowakilisha vitu vitatu kwa Roberto. Kwanza, utawala katika ukanda wa mpinzani. Pili, muunganiko na timu kuwa compacted, na tatu ni timu kuutawala mchezo, kwa maana kuwa na option nyingi zaidi za kufunga ikiwa katika ukanda wa mwisho.
Hii pointi ya mwisho acha niipe nyamanyama kidogo.
Katika muonekano huu, Simba itakuwa bora katika vitu vitatu ambavyo vyote vinaweza zaa goli. Kwanza, kupiga pasi mpenyezo. Pili, kupiga pasi mdondosho, yaani zile za kuchop, na tatu ni kuendelea kutawala mchezo kwa kupiga pasi fupi fupi na nyingi bila kuwa na hatari ya kupokonywa. Kumbuka muda huo huo wapo katika ukanda wa tatu.
That's fantastic. Swali, je, kwa mbinu hizi Robertinho ni kocha bora?
Hili ni swali la mitego na la lawama kidogo, lakini nitalijibu kwa mitego pia. Ukitaka kujua Roberto ni kocha bora, basi mtazame katika mechi 10 za awali. Katika mechi hizo na kwa kutumia mbinu hizi atakutana na changamoto kubwa tano. Changamoto hizi ni matokeo ya kimbinu dhidi ya kikosi kilichopo. Tumpime wote kwa pamoja. Kama ni kocha mzuri, basi utaona anaimarika kutoka changamoto moja hadi nyingine na hata kuzimaliza changamoto hizo kwa haraka zaidi. Ikitokea ndani ya mechi 10 hajamaliza, basi kuna uwezekano mkubwa wa kufungwa mechi 2 na sare kadhaa. Hivyo bila shaka itamweka katika mazingira magumu zaidi.
Je, ni changamoto gani hizo? Twende dimbani tukazione moja baada ya nyingine.
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Moja, mitego ya kuotea.
Kwa mfano, hii ni dhidi ya Ihefu. Hapo awali nilikwambia Simba wakiwa na mpira katika ukanda wa mwisho wanaweza kufanya vitu vikuu vitatu: kucheza pasi mpenyezo, kupiga pinpoint passes, lakini tatu ni kwa kulichezea tu eneo zima. Ihefu katika mazingira kama haya watakuwa hawana uwezo wa kupiga penetration passes wala kulichezea eneo lao kwa uhuru, lakini watakuwa na uwezo wa kucheza pasi ndefu na za juu, high long balls nyuma ya safu ya ulinzi, na hapo ndipo changamoto ya kwanza huzaliwa. Ili kujilinda na mashambulizi kama haya ni Simba kuwa vizuri katika mitego ya kuotea. Kote duniani makocha wengi huwa hawafundishi namna nzuri za kutega mitego ya kuotea. Mara nyingi huwekeza nguvu zao kwenye mambo mengine, lakini hili limesahaulika. Shika hii pointi kuwa Roberto atakuwa kocha bora kama atatumia mitego ya kuotea kama silaha yake dhidi ya mazingira kama haya. Hapa napo kuna mtego kidogo, hasa kwa nchi zetu hizi ambazo hazina video assistant referees, kwa maana mitego ya kuotea inaweza kuathiriwa na changamoto za kibinadamu zinazoweza letwa na refa kushindwa kutafsiri matukio vizuri. Sio kesi sana, lakini natarajia kuiona Simba ikiwa vizuri katika kuwanasa wapinzani katika mitego ya kuotea. Kinyume na hapo, twende changamoto ya pili.
2, mashambulizi ya kushtukiza.
Msikilize kidogo Saido kuhusu anachokifanya kocha Roberto kwa sasa.
Simba mpya chini ya mwalimu Robertinho, kwa upande wa mazoezi unaiona wapi?
Kweli kuna kitu ambacho anakibadilisha kitu fulani, na tunaona kwa wachezaji wetu tunafurahia mazoezi, na pia tunaona kuna kitu kikubwa ambacho anachotuongezea sana sana upande wa washambuliaji. Kweli tunaona kama anatusaidia kitu kikubwa kwa.
Amekuwa akisisitiza sana hapo kwenye eneo la ushambuliaji, hata baada ya mazoezi kuna session maalum huwa anafanya na washambuliaji. Kitu gani amekuwa akiwaambia sana kwenye eneo hilo?
Huwa kama alivyotanguliza toka alipofika, anasema kama anapenda sana yani tuchezee upande wa mpinzani. Na ndio maana unaona muda mwingi huwa anatukaribisha sana kuhusu sehemu ya forward, na huwa baada ya mazoezi kama ulivyosema huwa anafanya yani specially kwa sababu ya wachezaji wa mbele, na kwa kweli kuna kitu ambacho anatusaidia.
Hii maana yake kocha anatengeneza mazingira ya Simba kuwa timu ya kushambulia zaidi. Katika football kuna vipindi vikuu vitatu: wakati wa kushambulia, kushambuliwa na vipindi vya mpito. Timu ya Roberto inayotaka kushambulia zaidi ina nafasi kubwa kukutana na changamoto ya kushambuliwa kwa kushtukiza, hasa kwa wapinzani kutumia muda mchache katika vipindi vya mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia. Maana yake Simba wakiporwa mpira katika ukanda wowote ule, wapinzani wanaweza kutumia sekunde chache kwa kuwashambulia na kuandika goli. Hii ni changamoto tena kubwa na maarufu.
Swali: je, kocha Roberto atamudu vipi kupambana na changamoto hii?
Acha tupe muda nafasi tushuhudie. Na kama ukiona katika mechi 10 Simba ikafungwa goli zaidi ya 3 za counter attack, jua kabisa hakuna kocha hapo.
Tatu, kasi ya safu yake ya ulinzi.
Tumezungumzia swala la offside kisha tukagusia swala la mashambulizi ya kushtukiza. Mbinu zote mbili zinahitaji akili kubwa na kasi, hasa kwa upande wa safu ya ulinzi.
Swali: je, Simba ina mabeki wenye kasi?
Watazame Onyango, Kennedy, Watala, Inonga, Nyoni, Kapombe, Gadiel, Shabalala. Vipi, umri unapimika? Hii mbinu inahitaji sana kasi. Zikumbuke zile goli za Mbeya City na Kagera Sugar ugenini msimu uliopita enzi za Pablo. Kama unakumbuka jinsi zilivyofungwa, basi kuna vitu utakuwa umevielewa, kwa maana mabeki wa kipindi kile ndio hawa hawa.
Hakuna mabadiliko.
Hivyo kazi nzito ya kwanza kwa Roberto ni kuzuia hili kwa namna kuu mbili. Kwanza, kuja na mbinu ambazo hazihitaji mabeki wake kuwa na kasi au kuanza kuwafungisha turbo mabeki wake kwenye uwanja wa mazoezi.
Je, atafanya hivi kwa ubora gani na kwa muda mchache kiasi gani?
Hicho kitakuwa kipimo cha ubora wake.
4. Utukutu wa viungo.
Vuta picha hii, Simba ina mpira katika ukanda wa mwisho, yani kwa mpinzani, mara ikatokea wakapokonywa. Kipi kinatakiwa kufanyika? Ni kuhakikisha mpira unarudi katika umiliki wao kwa sekunde chache kwa kadri iwezekanavyo. Ili kurudisha mpira, timu inahitaji wachezaji wenye uwezo wa kukaba kwa nguvu na kwa kasi kwa mchezaji mwenye mpira na yule anayetarajiwa kupokea mpira. Simba watatakiwa kutoa muda na eneo kubwa kwa mpinzani kubaki na mpira na hata kufanya maamuzi sahihi.
Nani wa kufanya jukumu hilo?
Timu nzima, lakini kwa ukubwa zaidi ni eneo la kiungo. Swali, je, Simba bora ni ile yenye viungo wenye kalba ya utukutu? Hawa akina Chama, Saido, Mkude, Sako, Okla, Banda ni wakabaji? Endapo kama changamoto hii haitamalizwa, maana yake utawaona Simba wakiwa bora zaidi wakiwa na mpira, lakini wakiwa hovyo bila mpira.
Halafu acha nikupe siri hii.
Duniani kuna timu zimefanikiwa kutokana na matumizi mazuri wakati hawana mpira. Mfano, Ajax ya Uholanzi chini ya Ten, Liverpool chini ya Klopp na hata Man U chini ya Ten Hag. Kwa mfano, katika dabi ya Manchester, Manchester City akifa goli 2-1 dhidi ya Manchester United, hili lilijionyesha dhahiri kabisa. Man U waliwaachia Man City mpira wao wauchezee, kisha wao wakabaki kushambulia kwa kushtukiza katika vipindi vya mpito. Kiukweli walifanikiwa. Hivyo ni majibu tosha kuwa kuwa na mpira pekee haitoshi atakapoifanya timu yake kuwa bora katika vipindi vyote vitatu vya mchezo.
5. Balance ya timu.
Tazama tena hili umbo. Mwingine anatazama katika picha nyepesi, yani anaona kawaida tu.
Jiulize, Kapombe anawezaje kufika hapa? Inonga au Shabalala kufika hapa tena kwa wakati, huku timu ikiwa katika tahadhari kubwa ya kuzuia shambulizi lolote la hatari kutokea upande na ukanda wowote wa uwanja?
Hiyo siyo kazi nyepesi.
Ukisikia timu iko na muunganiko compacted, maana yake iko vizuri wakati ikiwa na mpira, bila mpira na katika vipindi vya mpito. Timu yenye muunganiko ni kila mchezaji anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani na kwa nini. Kocha anatakiwa kuwafanya wachezaji waelewe kwa nini wanafanya mikimbio fulani katika eneo fulani na kwa nini hawatakiwi kufanya mikimbio fulani wanapokuwa katika eneo fulani. Kupata hii balance na kujenga maeneo kutoka safu moja ya timu hadi nyingine sio kazi ya siku moja. Lakini pia ni moja kati ya changamoto kubwa na ya mapema zaidi ninayotarajia kuiona kutoka kwa Simba ya Roberto. Swali litabaki pale pale, je, Roberto atawezaje kutengeneza balance nzuri kwa muda mchache zaidi? Hapa tumempa mechi 10 na zote tunakuwa tunatazama maendeleo yake.
Nikukumbushe kitu.
Wakati Pablo anajiunga na Simba, SoccerData ikafanya utafiti wake kwa kutazama falsafa na mbinu za kocha, ikaona kuwa ni kocha mzuri kwa maana ana wazo jipya na zuri katika soka letu. Baada ya miezi kadhaa, SoccerData ikaja tena kusema kwa hatua ilipofikia Pablo hastahili kuwa kocha mkuu wa Simba.
Haikupita hata wiki, Pablo akatimuliwa.
SoccerData tunachokifanya ndio hiki. Tunatazama mbinu mama za kocha, tunapima ni nzuri kwa kiasi gani, zitakuwaje, zitawezaje kupambana na mbinu za makocha wengine katika ligi yetu, kisha tunakuja na udhaifu wa mbinu husika au changamoto ambazo tunatarajia kuziona kutokana na mbinu hizo. Kisha baada ya hapo tunapima uwezo wa kocha katika kupambana na changamoto hizo. Roberto ni kocha mzuri, ana wazo zuri. Je, ataweza kupambana na changamoto za wazo lake kiuchezaji? Wote tumfuatilie kwa pamoja. Napenda siku moja wewe mfuatiliaji wa SoccerData uwe wa kwanza kuisapoti katika ununuzi wa vifaa, kisha utuambie live kuwa Roberto amefeli pakubwa. Niambie, umeuelewa uchambuzi huu? Kama jibu ni ndio, basi support SoccerData leo, kisha ni kutag katika uchambuzi ujao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.